Ndio Mwashamu Baba Askofu. Amina baba, amina. Asante. Basi nitakupigia kwa wakati mwingine. Amina. Ndio Pastor Ken.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Moja kwa moja niingie kwenye pointi, niende kwenye wito niliyokuitia.
Ndiyo baba msaidizi.
Baba Askofu anaendelea kusikitishwa na namna ulivyo mkaidi na mwenye kiburi, tena kiburi cha uzima. Kwa sababu pale wakubwa wako wa kazi wanapokupa maagizo alafu wewe huyatekelezi maagizo kama ulivyoagizwa, utovu wa nidhamu kabisa. Mara ngapi tumekuagiza na umeambiwa na Baba Askofu amesema kwamba kila usharika, kila mchungaji atatakiwa kuleta hapa ofisini bahasha. Kila Jumapili unaleta bahasha kwa ajili ya Baba Askofu. Lakini tumekupanga kituo cha kwanza, umeleta ukaidi. Kituo cha pili tukakuhamisha, tukafikiri labda utajifunza, bado unaendelea kuleta ukaidi. Mchungaji Ken, tunakupeleka sasa, huu ni usharika wa tano, tunakuhamisha tena, uchukue hata mwezi kwenye usharika. Swala ni lile lile la bahasha. Kwa nini unakuwa mkaidi? Swala la bahasha tu. Alafu sasa nasikitika kwa sababu pesa wewe sio za kwako. Sijui ukajisahau. Wanapotoa Wakristo pesa zile, mwangalizi mkuu wa hizo pesa na mali za kanisa ni Baba Askofu. Sasa anapotoa maagizo Baba Askofu kwa kupitia mimi msaidizi wake, alafu wewe unakaidi, unakuwa na maana gani? Una maana gani, mchungaji?
Kwanza niombe radhi kidogo kwenu kwa sababu nimewakosea. Lakini kuna kitu najiuliza baba msaidizi. Bahasha. Hichi kitu bahasha kinanichanganya sana kichwa.
Kwa nini kuchanganya?
Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba ni kwamba baba askofu ana mshahara wake. Lakini baba askofu pia ana posho. Hasa anapata posho pale ambapo anakuwa amefanya huduma usharikani. Na tumekuwa tukifanya hayo. Sasa leo hii ninapoombwa bahasha kila Jumapili, hii baba msaidizi mnakuwa mmeniweka kama vile sasa tumegeuza kazi ya Mungu imekuwa kama kikoba. Imekuwa kama ni sehemu ya kupeleka marejesho kila Jumapili.
Mchungaji Ken, kwanza angalia maneno unayoongea na ujue unaongea na mtu gani. Mimi ni msaidizi wa askofu, ni kwa niaba ya askofu. Kwa hiyo ujue hapa umekaa unaongea na askofu. Kwa unapoongea habari za vikoba, unaletaje mtumishi habari za vikoba kwenye ofisi ya mchungaji? Nimekwambia hivi, Pastor Ken, ukumbuke, kumbuka vizuri, katikati ya watu 10, watu wawili tu wapate scholarship ya kwenda kusoma uchungaji Ujerumani. Wewe tukakupambania, mimi na baba askofu tulikupambania.
Lakini
Kati ya watu 10 tulikupambania.
baba msaidizi, pengine wakati mnanipambania sasa kwenda kusoma, hamkuniweka wazi kwamba nakwenda kusoma ili niwatumikie ninyi. Mimi nilidhani nakwenda kusoma ili nimtumikie Mungu. Hasa kumbe nakwenda kutumikia wanadamu.
Alafu mbona nashindwa kuelewa? Kipi yani kwenye kichwa natamani Mungu aingie kufungue kwenye kichwa chako hicho. Mbona unakuwa ni mgumu Pastor Ken? Ambacho kinakufanya usielewe ni nini? Maandiko yako wazi. Unasoma Biblia gani wewe? Maandiko yako wazi, nasema muwatii na kuheshimu wenye mamlaka. Wewe hilo unaliweka wapi? Unasoma Biblia gani? Ulipandwa kwa mzabibu mwema, sasa umekuwa mzabibu mwitu wewe mchungaji Ken. Kwa sababu wajoli wa Bwana wanaleta bahasha kama walivyoagizwa na Baba Askofu. Ni wajoli wa Bwana. Sasa wewe sijui ni mdoli wa Bwana, sikuelewi kwa kweli.
Baba msaidizi, sipingani na wewe. Lakini nikukumbushe tu pia. Hata Mtume Petro aliuliza swali kwamba hivi je, ni vema tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu?
Una maana gani? Una maana gani? Sikuelewi. Na kwa namna hii sasa unapokwenda sasa, kwa namna hii tutakufukuza kazi. Tutakufukuza kazi.
Baba msaidizi, kosa langu ni vile nafanya kama Mungu na Roho Mtakatifu Sifanyi kama wanadamu mnavyotaka nifanye. Na hichi pia
Habari za Roho Mtakatifu zinatoka wapi? Mbona wakati tunakuchagua wewe unakwenda Ujerumani kusoma, mbona hukutuambia habari za Roho Mtakatifu? Mbona ulitusikiliza sisi? Kwa nini kusema habari za Roho Mtakatifu? Kinachotakiwa hapa Mchungaji Keni ni bahasha, full stop. Kama uwezi, andika barua ya kujiuzuru, na kama uwezi tunakuja kukutoa kabisa kwenye ushirika. Tunakufuta kabisa uchungaji. Tutakufuta kabisa. Mchungaji Keni, narudia tena, tunakufuta. Kwa sababu inatakiwa ufuate maagizo ya Baba Askofu, full stop. Otherwise nenda kafungue huduma ya kwako. Nataka kutuletea mapepo kwenye huduma nyingi.
Baba msaidizi, Biblia imetuambia tumuogope Mungu ambaye anaweza kuua roho na mwili. Haijatutuma kumwogopa mwanadamu awaye yoyote. Kama yeye aliniita nifanye kazi yake, hata leo mkinitoa bila kosa, yeye atapigana kwa ajili yangu. Lakini ukweli siko tayari, baba msaidizi, kuwatumikia wanadamu na sio Mungu aliyeniweka.
Okay. Sasa tumeona kabisa kwamba ilikuwa yai, mara kikawa kifaranga, kikaota manyoya, sasa ni mbawa. Unatupanda unavyotaka. Anyway, ninakuomba ondoke ofisini kwangu. Tutajua sisi cha kufanya. Ondoka ofisini kwangu.
Baba msaidizi,
Tafadhali ondoka ofisini kwangu.
sisi ni watumishi wa Mungu.
Nasema ondoka ofisini kwangu. Wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe ni mdori wa Bwana. Wenzio ni wajori wa Bwana, wewe ni mdori wa Bwana. Una utumishi gani wewe? Unahozi madaraka wewe, una utumishi gani? Unashindwa kuleta bahasha, bahasha ya baba. Hivi kigumu ni kipi? Bahasha, wewe unatoa hela wewe, sio unatoa Kristo. Wewe unabania bania hela za nini?
Amwangalie ukubwa wa huduma nilionayo na udogo wake.
Ukubwa gani?
Nina huduma ndogo bado, mmeweka sehemu ndogo. Ndio kwanza ushirika unaanza, baba mchungaji.
Nakwambia toka Keni. Toka nje, nikuite Keni, wewe sio kukuita mchungaji tena. Toka nje.
Baba msaidizi, natii kauli yako.
Toka nje. Toka nje, sikutaki kwenye ofisi yangu kwa sababu sasa tunarumbana na kuomba utoke nje. Toka nje. Tabia gani? Watu tunakupeleka Ujerumani ukasome. Tumetumia gharama zetu. Sasa sasa unakuja unasema Yesu Yesu. Yesu Yesu nini? Watu bwana tunataka pesa. Yesu Yesu nini? Yesu Yesu na pesa wapi na wapi? Lete bahasha. Usichokielewa ni nini? Lete bahasha bwana. Unafikiri tutaishije hapa? Hivi kuna dini ya kweli siku hizi? Lete pesa. Utaeleweka, la sivyo tunakupeleka huko, utaenda kuanzisha vilabu, ukaenda ukachunge vilabu. Watu tunasaidia, tuwasaidieje bwana? Watu sana.